Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku ya leo, siku ya Jumamosi, muda kama huu, na kila mmoja hapa yuko tayari kuingia katika dhikri. Miongoni mwa vikao anavyovipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika huvitafuta mno hapa ardhini ni majalisu dhikri, ni vile vikao ambavyo watu wamekaa kwa lengo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua ni dhikrullah, dua ni utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwona mtu yeyote analidogesha suala la dua na vikao vya dua anaona kuwa ni vikao vya kipuuzi, huyo amepata hasara kubwa, na huenda kwa dhana yake hiyo Allah anaweza akamtia motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Na amri inapotoka kwa Allah au inapotoka kwa mtume, yaktadhil wujubu, inahukumilia wajibu. Allah akishaamrisha, mtume akishaamrisha, kile kilichoamrishwa ni wajibu. Na suala lolote la wajibu tunaambiwa yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, mwenye kulifanya huandikiwa thawabu na mwenye kuliacha huandikiwa madhambi. Kwa hiyo ukiomba dua unaandikiwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukifanya kibri ukakataa kuomba dua, basi jua unaingia kwenye makosa. Ndio maana Allah akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale wanaofanya kiburi kunako ibada yangu wataingia motoni hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kwa nini Mwenyezi Mungu wasioomba anawaingiza motoni? Kwa sababu usipoomba dua hizi za halali utakwenda kwa waganga wa kishirikina. Hivi hapa ninavyozungumza, Mwenyezi Mungu akulindeni. Wapo watu ambao unamuona ni Muislamu kabisa, lakini kafunga hirizi kiunoni. Yaani yeye anaamini kabisa hiyo hirizi inamkinga, anaamini hiyo hirizi inaondosha matatizo. Tena wengine wamefunga vile vijipembe, ima vya mbuzi au vya kondoo, anakwenda msikitini anasali, akikata hiatu hivi kinamchoma, unamwona anashtuka hivi.
Hii ni hatari sana, tusemeni la ilaha illallah. Lakini kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu ameufunga mlango wa kuomba dua. Ukifunga mlango wa kufanya matibabu sahihi, matibabu yanayokubalika kisheria, utaufungua mlango wa matibabu ya kishirikina. Ndiyo maana Allah akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema wanaofanya kiburi kunako ibada yake? Kwa sababu addu'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Maneno ya Mtume haya, akasema addu'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Sasa ukikataa kuomba dua, ina maana umekataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunafanya hapa dua tiba, ndiyo maana zinawakusanya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hizi ni dua tiba, na hasa tunadili na yale matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza, matatizo yanayosababisha ugonjwa. Mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe umerogwa, uenda hospitali, wewe utakufa. Una mashaitani, uenda kuchomwa sindano. Wapo watu ambao walikumbwa na mashaitani, tumeona mifano hiyo. Kapelekwa hospitali, katiwa dripu, baada ya dakika 5 qalu inna lillahi, kwa sababu unampeleka mahala ambapo si muwafaka. Sasa ndugu zangu, hawa mashaitani wa kijini kuna matatizo wanayoyasababisha katika miili yetu. Kuna tatizo linaloitwa tashilu dami na kuna tatizo linaloitwa tathqilu dami. Tashilu dami ni nini? Ni shetani anaweza kuifanya damu yako ikawa nyepesi, ikawa ina flow fastly through blood stream, inatiririka haraka kupita kiwango kupitia katika mikondo ya damu. Na shaitani akishaifanya hivyo damu, utaona mapigo ya moyo yanaongezeka. Kitaalamu, kwa dakika moja moyo unatakiwa upige mara 75. Sasa shaitani akishafanya kitendo kinachoitwa tashilu dami katika mwili wako, damu inapokuwa nyepesi zaidi ya kiwango chake na ikatiririka kwa spidi katika mwili wako, ndipo pale mapigo ya moyo huongezeka. Badala ya moyo kupiga mara 75 kwa dakika moja, unaweza ukapiga mara mbili yake, ukapiga hata mara 150 au mara 200 na sasa mwanadamu huyu anaogopewa kupata high blood pressure, ile pressure ya kupanda ile. Na wakati mwingine watu wengi huwa wanadhani pressure zao ni za kibaiolojia, ni zile pressure zinazosababishwa na malighafi za kibaiolojia, mfano wa vyakula na vinywaji. Kumbe pressure zao hazisababishwi na malighafi za kibaiolojia, ni pressure zinazosababishwa na miguso ya kishaitani au miguso ya kichawi. Kule Nera alishawahi kuja mama mmoja, yeye anaishi Igombe, analalamikia pressure, yuko hoi, taabani, maututi. Na sisi sote tulidhani ni pressure ya kawaida, lakini tukasema lazima tumweke katika msala, lazima tumfanyie visomo vya ruqya, tuone nini kitakachojiri. Na kweli tulimweka katika msala, tukaanza kumsomea visomo vya ruqya. Ya ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Zile aya zote za kuwaadabisha mashaitani, zile aya zote za kuwaibua mashaitani na zile aya za ibtali sihiri za kubatilisha uchawi, tukawa tunamsomea yule mama. Tahamaki ghafla akaanza kuvibrate, mwili unacheza, anatikisika, Yuatetemeka, mara kitu kinatamka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na sisi tunakiambia assalamu liman tabaa alhuda, salamu ni kwa yule ambaye kakubali kufuata mwongozo. Maana wewe mpaka unaingia katika mwili wa kiumbe huyu, wewe hauko tayari kufuata mwongozo. Kwa tunamwambia yule jini salamun liman ittabaa alhuda, salamu ni kwa yule ambaye amekubali kufuata mwongozo. Yule jini tunasema naye anasema huyu mama hana presha huyu, mimi ndio ninayemsababishia. Kuna wakati mwingine bwana hakunaga sababu ya kupiga ramli. Ukimtia adabu yule shetani wa kijini, yeye mwenyewe atasema. Akasema huyu mama haumwi chochote, mimi ndiye ninayemsababishia, na kwa sababu mmenikamata mimi ninaahidi kutoka, na kwa huyu mama hamtoona presha wala nini. Na kweli tukamwapisha yule sheitani wa kijini, kwa sababu mashaitani ni warongo sana. Anaweza akakwambia ametoka, lakini siku ya pili tena ukimweka kwenye msala ukamsomea, yule yule sheitani anapanda tena, anakuja kwa sura nyingine, anasema tulikuwa wengi, kwa mimi ni mwengine, sio yule wa jana, kumbe ni yule yule. Hii ni kawaida ya mashaitani, ndivyo walivyo. Na ndio maana siku za nyuma nilikupeni kisa cha yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Ayyub al-Ansari, aliyehifadhi tende kwenye mfuko. Kila siku ikawa yeye anaona zile tende zinapungua bila kuchukua chochote kwenye hizo tende. Kesi hii Abi Ayyub al-Ansari akaifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, huko nyumbani nimehifadhi tende mimi kwenye mfuko, lakini tende zinapungua siku hadi siku pasina sisi watu wa nyumbani kuchukua chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abi Ayyub al-Ansari, innaha ghul, anayefanya kazi hiyo ni jini anayeitwa ghuli, na huyu jini ndio wanamtumia sana katika mambo ya chuma ulete. Wasatajiduha herra, lakini nakueleza sahaba wangu, ukienda nyumbani utamkuta anayefanya hivyo ni paka. Abi Ayyub al-Ansari akarudi nyumbani, karibia na lile eneo ambalo kaweka tende zake, anamkuta paka mweusi. Sasa kwa Mtume alifundishwa maneno, ukimuona yule paka mweusi sema bismillahi ajibi Rasulallah. Na kweli Abi Ayyub al-Ansari akayatamka maneno haya pale pale, yule paka akageuka akabadilika, akawa bibi kizee. Abi Ayyub al-Ansari akamshika yule bibi kizee akamwambia, tunaongozana mimi na wewe, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa Mtume. Umeiba sana wewe. Yule bibi kizee akalia sana, akasema, naomba unihurumie, mimi unavyoniona hivi nina familia na watu wanaonitegemea, nafanya hivi kwa sababu ya shida, kwa sababu ya dhiki. Akaomba sana msamaha mpaka Ayyubu al-Ansari akaingiwa na huruma, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, ma faala asiruka ilbariha, yule mateka wako kafanya nini jana? Abu Ayyub al-Ansari anamwambia, ya Rasulullah, nilimkamata lakini kanibembeleza, nimemwachia, isipokuwa ameniahidi kwamba hatorudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu kadhibun sayaudu, muongo huyo atarudi. Kwa nini Mtume kajua ni muongo? Kwa sababu anajua ni sheitani wa kijini na mashaitani ni warongo mno, atarudi huyo. Na kweli siku ya pili Abi Ayyub al-Ansari anamkuta yule paka, akatamka maneno yale yale alofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule paka akageuka akawa bibi kizee, akamwambia, qulta lan tauda wa qad udta, uliniambia hutorudi, umerudi. Leo sikuachii na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bibi kizee kalia sana, kabembeleza.
Na maswahaba wa Mtume walikuwa na huruma, akamsamehe, akamwachia, akamwonea huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muongo, atarudi tena mara ya tatu. Na kweli siku ya tatu akarudi. Abi Ayyub al-Ansari akazungumza maneno yale yale, bismillahi ajibi Rasulallah. Yule paka kagauka, kabadilika, kawa bibi kizee. Kamwambia, hii mara ya tatu sikusamehe na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Yule akasema, nakuahidi nitakufundisha neno, nitakufundisha mambo hapa. Hayo mambo, hayo maneno hayo ukiyasema, hakuna shaitani wa aina yoyote wa kijini atakayekusogelea au kuisogelea nyumba yako. Hakuna shaitani yoyote wa kijini atakayeuvaa mwili wako na kusababisha madhara. Na si shaitani peke yake, hata mchawi hawezi kukusogelea. Abi Ayyub al-Ansari akamwambia, ni maneno gani hayo? Hebu nifundishe. Akafundishwa hayo maneno. Kisha aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub al-Ansari akamhadithia. Alipomhadithia, unajua Mtume alisema nini? Alisema kadhaba, alisema sadaqa wa huwa kadhubu. Sadaqa wa huwa kadhubu, kasema kweli japo yeye ni muongo. Hayo maneno aliyokufundisha ni ya ukweli, japokuwa yeye tabia yake ni uongo. Na sababu ya kukueleza kweli ni kwa sababu ulimtia kwenye kibano. Hivi ndivyo ambavyo tunavyowafanyia mashaitani. Ukimweka kwenye kibano shaitani wa kijini, wakati mwingine hukuambia ukweli, lakini ukifanya mzaha, siku zote atakuwa ni mwenye kukudanganya. Hakuna tiba ya aina yoyote itakayoendelea baina yako wewe na shaitani kama utafanya mchezo. Hivi ndivyo mashaitani wanavyowachezea watu. Tunakumbana na mambo mengi tu kwa sababu hatuna silaha kama hizi alizopewa Abi Ayyub al-Ansari ya kutamka kisha kitu kinabadilika kinakuwa katika sura nyingine. Ukiyatumia haya maneno bana, hata ukamwona paka mwili ukasisimka hivi, hebu tamka bismillah ajibi Rasulullah, wallahi unaweza ukashuhudia vitu vya ajabu sana. Lakini silaha kama hizi hatuzitumii jamanini. Ukimuona paka wewe unamuona ni paka wa kawaida tu. Ukimuona nyoka wewe unaona nyoka wa kawaida. Iliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo ndio kwanza ameoa. Baada ya kuoa akiwa bado anatawa kwenye ile saba ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza jihadi na yule kijana anatakiwa aende vitani. Sasa Mtume kishaliandaa lile jeshi, wataka kuondoka, yule kijana akaomba ruhusa kwa Mtume, ya Rasulullah, mke wangu si unajua tena ni mpya, naomba niende nikamuage. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Ile anafika karibia na kwake, kwa mbali anamuona mkewe yuko nje. Huyu bwana akakasirika sana, mke wangu anafanya nini hapo nje? Na Waarabu walikuwa na wivu. Yule mwanamke alivyomuona mumewe pale pale akamwambia, mume wangu usiniadhibu, najua umekasirika. Kabla ya kuniadhibu, hebu ingia kwanza ndani. Ukishaingia ndani, kile utakachokiona ndani kama kuniadhibu, sasa unayo ruhusa ya kuniadhibu. Kijana huyu alipoingia ndani kwenye kitanda akalikuta joka kubwa. Sasa kwa sababu alikuwa na silaha huyu kijana, akalishambulia lile joka lile. Lile joka wakati linakufa, na yeye anaanguka chini anakufa. Kila zinasema haikujulikanwa kati ya lile joka na yule kijana nani aliyetangulia kufa. Sasa alipokwenda kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maelezo haya, akasema jamanini, wakati mwingine hayo si majoka. Madina hapa kuna ndugu zenu majini. Sasa huyo alipomshambulia yule jini, wakaja na majini wenzake nao pia wakamshambulia. Kwa hiyo hata unapomwadhibu jini, jua kwamba si yule jini unayemwadhibu hayuko peke yake. Kuna majini takriban 1000 wanashuhudia kile unachokifanya. Na ndio maana tunasema hii kazi ni kazi ya hatari sana. Mahalu shahidi, hawa majini wanabadilika, wanageuka. Unaweza ukamuona paka kumbe si paka.
Unaweza ukamwona mbwa kumbe si mbwa, unaweza ukamwona nyoka kumbe si joka. Nitakupeni kisa kimoja. Wakati wa vita vya Badri, kuna bwana mmoja anaitwa Suraqatu ibnu Maliki. Huyu bwana alikuwa ni hodari sana wa kupigana vita, na alikuwa mtaalamu wa kukimbiza farasi, tena farasi zenyewe za kivita. Sasa wakati Makuraishi wanajiorganize kwenda kupambana na Waislamu, Ibilisi alaihi laana alijigeuza akawa kwa sura ya Suraka. Yani mfano Ibilisi shetani ajigeuze awe kwa sura yangu mimi, kisha aje hapa kituoni. Nyinyi simtaamini kwamba huyo ni Abu Jadawi. Ndivyo ilivyotokea. Ibilisi akajigeuza akenda kwa Makureishi kwa sura ya Suraka, na wale Makureishi wanamjua Suraka kwa mapambano ni hatari, akiwemo katika vita hamwezi kushindwa katika vita hivyo. Kisha akawaambia Ibilisi, inni jarul lakum, mimi kwenye vita hivyo nitakuwa pamoja na nyinyi, nitapambana pamoja na nyinyi. Wale Makureishi wakapata moyo, wakapata nguvu, wakaingia kwenye vita. Tunaambiwa falamma staffa nnasu, pindi watu walipopanga safu kwa ajili ya vita, akhadha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qabdatan min turabi farama biha fi wujuhihim. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua gao la mchanga kisha akawamwagia wale Makuraishi. Walipowamwagia nguvu zao zikadhoofika, fawallau mudbirin, wakageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Pale Jibrili akawa anamfata sasa Ibilisi alayhi laana, na Ibilisi alikuwa ameweka mkono wake kwenye mkono wa washirikina, akauondosha ule mkono haraka sana, na yeye akawa anakimbia. Sasa wale Makuraishi wakawa wanamwambia, wewe Suraka, si umetuahidi utakuwa pamoja na sisi, mbona unatukimbia? Akawaambia, inni ara ma la tarauna, mimi naona vile msivyo viona. Mahalu shahidi, hawa mashaitani wa kijini wana uwezo wa kujibadilisha wakawa hata sura ya mtu. Na ndio maana mara nyingi sana kuna watu wanasingiziana katika familia kwamba si fulani kaniroga, kumbe ni shetani wa kijini alijibadilisha kwa sura ya ndugu yako. Akaja sasa, wewe unamuona mbona fulani ndio ananifanyia hivi, kumbe ni sheitani anataka kuleta fitna katika familia yenu. Ana uwezo sheitani wa kugeuza nani sauti, kisha akamvaa mmoja katika familia yenu, kisha akapanda na sauti anayoongea yule kiti ni mfano wa sauti ya ndugu yenu fulani, na akasema bana, mimi ni fulani, na nyinyi mkaamini kweli huyu karogwa na fulani. Hivi ndivyo ilivyo jamanini, mashaitani ndivyo wanavyofanya. Mahalu shahidi ninachokikusudia mimi, shaitani ni muongo. Yule mama wa Igombe, baada ya yule shaitani kutamka ya kwamba mimi ndio ninayemsababishia presha, nikiondoka hamtoona matatizo hayo, tulimwapisha yule shaitani kwa sababu tunajua tusipomwapisha lazima atarudi tena. Na kweli tukamwapisha, akatamka kile kiapo, kisha akatoka. Mpaka na tashilu dami, shaitani anaifanya damu inakuwa nyepesi kweli kweli, kusababisha mapigo ya moyo kuongeza spidi, na mapigo ya moyo yakishaongeza spidi, anahofiwa mwanadamu kuwa na high blood pressure. Lakini shaitani wa kijini anaweza akaitia moto damu. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu wanahisi kuwaka moto katika miili yao. Wapo watu ambao mwili unawaka moto, miguu inawaka moto, hana pressure, wakati mwingine hana kisukari, lakini hali ya kuwaka moto mwili inakuwepo. Pia hii ni miguso ya kishetani, hii ni tashilu damu. Lakini shetani ana uwezo wa kufanya tathqilu dami, kuifanya damu yako kuwa nzito, ikawa inatiririka kwa tabu kupitia katika blood stream. Na damu ikitiririka kwa shida, kwa tabu, moyo nao unasukuma damu kwa shida sana. Kwa hiyo mapigo ya moyo huwa yanashuka. Badala ya moyo kupiga kwa dakika moja mara 75, unaweza ukapiga mara 45.
Sasa huyu anahofiwa kuwa na low blood pressure, ile pressure ya kushuka. Anaweza akadhani pressure yake ni ya kibiolojia, kumbe pressure yake si ya kibiolojia, inasababishwa na miguso ya kisheitani au miguso ya kichawi. Lakini lazima muelewe jamanini, kuna uchawi unaoitwa masu makania, uliofungamanishwa na eneo maalumu. Kwa mfano, kuna mtu mwingine akiwepo Mwanza ni mgonjwa maututi, lakini akisafiri akaenda Dar es Salaam ni mzima. Akiwepo ndani ya nyumba yake ni mgonjwa maututi, akienda kwa jirani ni mzima. Hii inaitwa masu makania, ni mguso wa kichawi, umerogwa wewe na umefungamanishwa na eneo maalumu. Na ndio maana kitendo cha kukimbia nyumba na kuhama mji hakitokusaidia, kwa sababu mchawi huwa hakimbiwi. Sasa yote haya tunaweza tukapambana nayo vipi? Tunaweza tukakabiliana nayo vipi yote haya? Iwe wewe ni mgonjwa, maradhi yako yanasababishwa na nguvu za giza, uwe una ugumu katika mali, umefanya jitihada, jitihada hiyo hiyo anapoifanya mwenzio anafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi. Au vinginevyo wewe umesoma, una degree, una masters, una PhD, lakini unaomba kazi hupati. Lakini mwenzako ambaye unamzidi kwa elimu, unamzidi experience, vyeti vyako ni vizuri kuliko yeye, yeye anapata kazi. Basi jua katikati hapa kuna matatizo yanayoitwa khawariqu lilada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida ndiyo yanayozuia wewe kufikia kheri katika maisha. Sasa matatizo mfano wa haya hayaondoshwi isipokuwa kwa dua na dawa zinazokwenda muwafaka na matatizo ulionayo. Na miongoni mwa dua ambazo zimekuwa zina msaada mkubwa ni hizi dua kubwa. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024, tumebakiwa na wiki ngapi? Tutafanya dua kubwa hapa, dua inayoitwa Duaul Qur'aniya, dua ambayo imetanguliwa na visomo 21 vya Qur'an, tutafanya hapa. Lakini dua hiyo imeambatana na dua kubwa ambayo Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi na wanawachuoni wameiunganisha na visomo vya Qur'ani dua hii, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuftahu abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa, watughlaqu abwabul jahimi, na milango ya moto hufungwa, watughallu shayatini, na mashetani hutiwa minyororo. Ndiyo maana hii dua aliyofundishwa Nabiyullahi Suleimani na Ummu Subiani ikaunganishwa kwenye Duaul Qur'ania ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Kwa yoyote ambaye anaamini kwamba anateswa na nguvu za giza asikose kuhudhuria katika dua hii. Nguvu za giza zinamtesa upande wa afya, asikose kuja kumshitakia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anaamini kwamba nguvu za giza zimetawala katika milango yake ya mali, anafanya juhudi kuitafuta pesa, lakini kila anapofanya juhudi yake juhudi inagonga ukuta. Asikose kuja kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala mashakili haya tarehe 7 mwezi wa 4. Lakini wale ambao wanasumbuliwa na biashara na wanaamini huenda biashara zao zikawa zimeingiliwa na nguvu za giza, wasikose tarehe 7 ya mwezi huu wa 4 kuja kushtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala matatizo haya. Dua hii, lakini unaweza ukachumbiwa, lakini kila anayekuchumbia akishaondoka anaondoka moja kwa moja. Hebu njoo tarehe 7 umshtakie Allah subhanahu wa ta'ala ili akuondolee mashakili hayo. Huenda ahadi zako hazitimii, umepoteza thamani katika mujtamaa, watu wamekuwa wanakudharau, unadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Unaweza ukakuta watu mahala wamekaa wana furaha zao, lakini ukifika tayari wanabadilika, na wakati mwingine hunyanyuka hasa na kupangusha makalio yao na kuondoka na kuacha peke yako. Hebu njoo upandishe hadhi kupitia dua hii, Duaul Qur'ania tutakayoisoma tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Ndugu zangu, dua hii itaambatana na uzinduzi wa dawa mbili. Kuna dawa inayoitwa Fetise Preto Oil. Hii Fetise Preto Oil jamani, inatokana na miti inayoitwa Fetise Preto. Fetise Preto ni lugha ya Kireno. Miti hii haipatikani duniani isipokuwa Msumbiji, na hata huko Msumbiji inapatikana katika eneo moja tu, msitu namna ulivyo. Sasa kwenye msitu huo, kwenye mlima huo kuna msitu unaoitwa msitu wa mvua. Umeitwa hivyo kwa sababu mvua huko huwa zinanyesha kiangazi na masika, huwa hazikatiki. Katika msitu huo kuna maajabu ya hatari sana. Huwa kuna upepo unavuma, ukishavuma upepo, ile miti ya Fetise Preto huwa ina kawaida ya kupiga mluzi kama vile zumari. Wanyama huwa wanakusanyika katika eneo hilo, simba, chui wanakusanyika, swala, twiga. Na hawa wanyama wana kawaida ya kufanyiana uadui, lakini wakishakusanyika katika eneo lile, kila mmoja anakuwa ni mpole mwenye huruma, hawafanyiani madhara. Mabingwa wamefanya utafiti juu ya hiyo miti ya Fetise Preto, wanasema majani yake yana uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi, kutia nuru kwenye mwili, kurejesha mvuto. Na si majani yake, hata magome yake, hata mizizi yake. Tena wanasema mizizi pamoja na kwamba iko kwenye miamba, ina uwezo mkubwa wa kutambaa na kufika sehemu mbali na kuvuta madini yote yanayopatikana katika ardhi. Na nyinyi mnajua madini yaliyoko katika ardhi ni mengi sana. Kwa nini madini yaliyoko kwenye ardhi ni mengi? Udongo. Kila alichonacho mwanadamu tunaambiwa kwenye udongo pia kipo. Sasa kuna vitu vingine mwanadamu anapungukiwa, hana, anatakiwa avipate. Unavipata vipi? Lazima utumie dawa mfano wa hizi. Kwa hiyo mizizi ya miti ya Fetise Preto ina uwezo mkubwa wa kutambaa na kwenda sehemu za mbali na kufyonza madini ya aina zote yaliyoko ardhini. Na ndio maana tunasisitiza dawa hii ya Fetise Preto ni muhimu uipate. Itazinduliwa kwa sadaka shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 utapatiwa na dawa nyingine inayoitwa Hamu Plus. Sasa hii Hamu Plus inaweka akiba. Kesho siku ya Jumapili ndio nitakuja kuizungumzia vizuri. Dawa hii inawahusu kina mama, inawahusu kina baba. Haiuzwi hii, itatolewa bure. Ukilipia Fetise Preto Oil utapatiwa Hamu Plus bure. Lakini hii ni kwa wakazi wa jiji la Mwanza, wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, bei yake sio hiyo. Maana kuna mtu mwingine anaweza yuko Ulaya, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Kenya, afa sema Sheikh umesema 10,000. Kuna gharama za DHL, kuna gharama za vibali. Kwa hiyo wewe utapigine, akisikia tunatangaza 10,000 unapewa dawa mbili, anadhani hata ukiwa Marekani utapewa. Hapana, hii ni kwa wale watakaokuja hapa. Na hii tunafanya kwa lengo la kulea kituo kiendelee kuwa hai, kwa sababu kinawasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo inshallah jiandae, uzinduzi wa dawa hizi tutauanza tarehe 5 na tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 4. Tarehe 7 ndio itakuwa ni siku ya mwisho. Na wala usichelewe. Unajua usichelewe kwa sababu gani? Kuna watu walikosa panguso kwa sababu ya kuchelewa. Pisi tunazo chache sana. Na kwa nini tunafanya chache? Tulitamani tuandae hata dawa 1000, lakini kwa sababu ya uhaba wa material ndio maana zinakuwa ni chache sana. Walhaqu liman sabaka, na haki atapewa yule atakayewahi mapema. Pisi ziko chache sana. Kwa hiyo jitahidini muweze kupata Fetise Preto Oil. Lakini ndugu zangu, siku hiyo tutatoa kombe la bure, ambalo hili kombe la bure ndani yake kuna aya ambazo ni munasaba kwa kubatilisha uchawi, munasaba kuondosha mashaitani, munasaba kuondosha hasadi na vijicho, munasaba kutia nuru na kurejesha mvuto. Kombe hili limesomewa Qur'ani 21, apulize kwenye lile kombe. Lakini pia tarehe 6 kuamkia tarehe 7, ambapo ndio itakuwa ni usiku wa Lailatul Qadri, lile kombe litasomewa tena hapa visomo, ili liweze kupata baraka ya usiku wenye cheo. Kombe hilo tutalitoa bure siku hiyo. Utakuja na chupa yako ya lita 1.5, lakini itakuwa ni kuna tofauti, utaratibu wake utakuwa ni tofauti.
Ukifika hata kama ni saa 12 unakwenda kwanza unawekewa kombe, ndio unakaa sasa pale mahala kwa ajili ya kungojea dua, kwa ajili ya kuepusha msongamano. Maana kuna mtu mwingine anachelewa, anangojea kuja kufanya fujo tu. Sasa wewe ukifika, wewe nenda wekewa kwanza kombe lako, kisha njoo ukae. Lakini pia tujitahidini sana kuchukua bahasha na kufanya sadaka. Sadaka unayoitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti na zile sadaka unazozitoa katika masiku mengine. Niwape kongero na niwape hongera wale ambao wamechukua bahasha za 20,000, bahasha za shilingi 10,000, bahasha za shilingi 5,000. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye atoe kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mmefanya khairi kubwa sana, na mimi ninataraji kwa sadaka hizi mlizozitoa, wallahi mnakwenda kutatuliwa shida zenu, tusemeni inshallah. Kama ni maradhi, Allah anakwenda kuyaponya maradhi yenu, tusemeni inshallah. Kama ni sihiri, Allah anakwenda kubatilisha huo uchawi, tusemeni inshallah. Kama ni miguso ya kishetani, Allah anakwenda kuiondoshea mbali, tusemeni inshallah. Kama ni ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, Allah anakwenda kuyaweka mambo yenu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tusemeni inshallah. Sasa leo tumeandaa kombe la kutosha, na hili kombe linatumiwa wakati wa kuftari. Ukishafika ule wakati wa kuftari, hata kama wewe hujafunga, kishasikia muadhini, ndio linatumiwa wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu mno na mja wake. Chukua kombe, tia nia yako, kisha linywe hilo kombe. Halafu baada ya Ramadhani mimi nitakuwa na kliniki maalum ya kuwahoji wale ambao walikuwa na Ramadhani, unajisikiaje? Ataniambia. Wallahi mtasikia mambo yako tofauti sana kwa kombe hili, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo unachangia tu maji, kwa sababu ni maji special haya. Changia shilingi 1000 basi unapewa inshallah. Kwa hiyo kabla hatujaingia katika dua, hebu njoeni mchukue kombe hili na mkatumia wakati wa kuftari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subscribe Zainab